Naomba pole kwa padri. Clergy, ulisimama pale ukatuambia tusipige siasa. Familia walikutana jana wakasema tusipige siasa, lakini sisi wanasiasa tukakuja tukalete siasa kwa mazishi ya mwenda wetu. Profesa Kibwana amejaribu kuwa a bit polite, lakini mimi nataka kusema hiyo ni tabia mbaya. We have an arrogance in our country of the political elite, very arrogant, who think it's all about them. It's all about them in politics and competition. Tabia mbaya, shame on you. Kama unataka kutafuta siasa ya kuongea kufa, tukuje kwa yako tuongee kwa yako. But do not sit here and distress the family who have lost by going on endless politics and war against other people. Bad manners. You don't see this happening in other parts of the world. It only happens in Kenya. Ni tabia mbaya na tuachane hiyo tabia ya siasa kwa mazishi. Ni tabia mbaya sana. It's a shaming. What do you think the wife is feeling? The wives are feeling here. The children are feeling. Tukianza matusi hapa kwa kifo yake. Alafu mnasema ni mwanasiasa, lazima tupige siasa. Ubatili mtupu. Dr. Kabaka was a good friend and a good senator. When he lost in 2013, nilimwandika kazi kama legal advisor wangu na tukafanya kazi na yeye wakati huo hakuwa in the baridi akingojea kuitisha kura tena, na tufanya kazi hapa Machakos. Program nyingi za maendeleo ambayo tumefanya hapa Machakos tulianza na yeye, na ni mtu ambaye alikuwa mjasiri, anaongea na nguvu ya kutetea haki ya watu wetu. Tutamkosa sana. Tunamwambia he's done a good job and it is sad that he's gone, but we'll always remember him.